بنعمته تتم الصالحات. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وذلك جزاء من تزكى. أوصيكم ونفسنا أولا بتقوى الله وطاعته. فيا أيها الناس, ndugu waumini, tuna kila sababu ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad. Allah mwingi wa rehma, mwenye kila sababu ya kushukuriwa, kuhimidiwa, anasema nasi, hakika ya yule atakayerejea kwangu hali ya kuwa ni mzinifu, ole wake yule ambaye kifo kitamchomoa hali ya kuwa yupo katika maisha ya riba, yuko bize na vikoba vya riba. Yule ambaye kifo kinamkuta anarejea hali ya kuwa ni bingwa kucheza kamari, mikeka yote anayo, sio ya karatasi wala kwenye simu, kumejaa kote. Ole wake yule ambaye atakayerejea kwangu hali ya kuwa amechagua maisha ya kwenda uchi badala ya kuvaa stara, ameamua kuvua nguo na kwenda uchi, tena hajatosheka mpaka hata kujirusha kwenye mitandao ili apate viewers wamsifie kwamba amedamsh. Ole wake, ole wake atakayerudi kwangu aliyekuwa ni mshirikina. Ole wake atakayerejea kwangu aliyekuwa ni mlevi, kila aina ya uovu. Ole wake huyo, hana isipokuwa ni kuchapika Jahannam. Huko hatokufa wala hatokuwa hai, ni adhabu juu ya adhabu. Lakini hongera kwa wale watakaorejea kwangu hali ya kuwa ni waumini, sio tu kuwa waumini, qad amila salihat, wametenda, wana rekodi ya kutenda matendo mazuri, yaani kila kwenye jambo la kheri wakosi hao hao watapata daraja la juu, pepo ipitayo mito, wakaishimu milele. Na hayo ni malipo kwa watu wenye kutakasa nafsi zao. Tumuombe Allah tuunganishe tuwe miongoni mwa watu wenye pupa ya kutakasa nafsi zao. Ndugu waumini, maisha ya motoni ni tofauti na maisha ya peponi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Hakika ya Jahannam tumewaandalia, tunawaahidi kwenda kuwateketeza wale wote waliochagua maisha ya kumwasi Mola wao. Nayo Jahannam ina milango saba na kila mlango una watu wake maalum. Ndugu waumini, Jahannam ni neno lililotumika kwenye Qur'ani kuashiria Maisha mabaya yatakayowashukia waovu siku ya Kiyama. Jahannam ni neno la jumla linawakilisha maisha ya motoni, mama wa mioto. Lakini ipo milango saba. Hii inatakiwa kila muda isitoke kwenye akili zetu. Mmoja ya mlango katika milango saba ni mlango wenyewe wa Jahannam, lakini wa pili sayasla naran dhata lahab. Huu ni mlango wa pili naitaja, ni moto wenye mwako mkali sana huo. Wameahidiwa kuingia kina Abu Lahabi na mkewe na wanaoambatana nao. Lakini mlango wa tatu Allah anaimimina, anaitaja wailu likulli humazatil lumaza alladhi jamaa malahu wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layumbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi almuqada allati tattali'u ala al-af'ida innaha alayhim mu'sada fi amadin mumaddada. Ole wao! Adhabu kali itawashukia wasengenyaji, adhabu kali itawashukia watu ambao wanakusanya mali na kuzihesabu, wazito kuzitumia katika njia ya Allah. Dini inakonda, harakati za dini zinadhoofu, hali ya kuwa wapo watu wangeweza kuzishika harakati za dini kwa mkono wao, lakini wamekuwa wazito, wanakusanya mali na kuzihesabu, wanajidanganya kwamba hizo mali zitawabakisha milele. Sivyo hivyo. Allah anawaahidi kuwavurumisha katika moto wa hutama. Upi huo? Ni moto ambao hatari sana, unababua, unateketeza, na kila muovu atafungwa na moto huo katika viguzo vya moto wa Jahannam. Allah tukinge na balaa hili. Lakini nne, wakafaa bijahannama, wakafaa bijahannama sa'ira, moto wa saira, moto wa nne. Ipo mioto saba inatajwa katika aya mbalimbali. Ipo watano, sauslihi saqar wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar lawahatul lilbashar alaiha 19. Tutambue uwepo wa moto wa sakar. Ni upi wa moto wa sakar? Hauachi wala usazi, ukibabua unababua ngozi zote, hakuna kinachobaki. Na wapo specially malaika 19 kukudhibiti mwovu ili usifurukute. Wakati mateso haya yanaendelea motoni, Allah atapeleka televisheni kwa watu wa peponi ili waweze kuona. Ndipo atakapoanza kuwauliza, ma salakakum fi sakar, kipi kimewafanya ninyi mnachapika sakari? Wale watasema kwa huzuni kabisa, lam naku minal musallin walam naku nut'imul miskin. Wenzenu tulikuwa tuswali sisi, tulikuwa bakhili kuwalisha wenye dhiki, pesa zetu zilikuwa ngumu kutoka, tena tulikuwa tunaikadhibisha siku ya Kiyama. Tuliambiwa uzito wa siku ya Kiyama, lakini tukachukulia wepesi na tulizama katika maovu na waliozama. Hayo ndiyo yalikuwa maisha yetu. Tulizama kwenye zinaa, tulizama kwenye riba, manyoni kila unakopita, ofisi za kukopesha mikopo ya riba zimejaa, watu wanachukua riba, riba zinawatesa. Wapo watu vikoba vinawaendesha, kausha damu, kauka nikuvae, ndala mkononi, ndoa hazitulii, watu wanakimbia majumba, zinaa inateketeza mji. Leo miji angalia ilivyoharibika, waliokuwa ndani ya ndoa wanasaliti, waliokuwa ambao hawajaingia kwenye ndoa wamechagua maisha ya zinaa. Hivi kama watu wameshaanza kuziniana wajaingia kwenye ndoa, hawa wataingia kwenye ndoa, watakuwa wana ndoa hawa? Kwa nini msitegemee kuona michepuko inawatesa watu kwenye ndoa kila siku na dawa hamna?
Ndoa leo inaundwa na watu ambao hawana maadili, watu ambao tayari wananuka zinaa, mbegu ya zinaa inawatesa kwenye maisha ya ndoa. Kwanza watachelewa kuingia kwenye ndoa hawa, lakini hata wakiingia kwenye ndoa hawawezi ukawa na ndoa bora. Hili ndilo kansa linalotesa, ndio maafa ya Waislamu, maafa ya Waislamu leo, maafa ya Waislamu kila kona. Allah anaasiwa kila kona. Ndugu zanguni, mioto hii anaotaja moto mwingine, waburizatil jahimu liman yara, itadhihirishwa jahannam aljahim kwa wale wenye kuiona. Fa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almawa, ama wale waliochagua kumwasi Allah kwa kila aina ya uasi na wakakamatika na maisha ya dunia, wajiandae, aljahim, moto wa jahimu na wasubiri. Ndugu waumini, lakini moto mwingine ni hawiya. Wama adraka ma hiya narun hamia. Hii ni mioto saba, mioto saba duniani hapa. Akili yako tu twist, angalia mioto inavyotofautiana ukali hapa hapa duniani. Moto wa kuni huwezi ukaufananisha na moto wa mkaa. Moto wa mkaa huwezi ukaufananisha na moto wa pumba. Moto wa pumba, ndugu waumini, huwezi ukaufananisha na moto wa petroli. Moto wa petroli huwezi ukafananisha na moto wa gesi. Moto wa gesi huwezi ukafananisha na moto wa umeme. Ndivyo hivyo, moto wa umeme huwezi ukafananisha na moto wa radi. Hii duniani tu hii mioto saba inatofautiana, usinambie mbele ya mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moto huo umeashwa kwa muda wa miaka 3,000. 1,000 ya kwanza ukawa mwekundu, 1,000 ya pili mweupe, 1,000 ya tatu mweusi ti. Mtume anasema lau jiwe likichukuliwa likawekwa katika ukingo wa Jahannam na likadondoshwa lidondoke kwenda chini, litaendelea kudondoka kwa muda wa takribani miaka 70, bado halijafika chini ya ardhi, lakini bado jahanamu itajaa. Ndugu waumini, jahanamu hii inayozungumzwa, Allah anasema ndani yake kuna miti mirefu michungu. Inna ja'alna fitnatan lidhalimin innaha shajaratun takhruju fi asl jahim tal'uha kaannahu ru'usu shayatin. Tambueni uwepo wa mti wa mzakumu. Lau tone moja likidondoka juu ya nyumba unazotumia watu duniani litatosha kuharibu kila kilichopo katika mgongo wa ardhi. Vipi kwa yule hiki ndicho kitakuwa chakula chake? Ndugu waumini, hali ni ngumu, ni hali ni mbaya sana. Lao tungalijitambua, hatuna muda wa kucheza. Huu muda mfupi tufanye mambo, ukifika muda wa kurudi kwa Allah tuondoke aliyekuwa Allah ameturidhia. Ndugu waumini, sasa Qur'ani imefunguka kwa namna nyingi. Qala Allahu Ta'ala, thumma yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila.